Akanukuu kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Faidhul Ilahi al-Malik, ambayo ni sharhu ya Umdatu Salik. Akenda akanukuu katika kitabu hicho Faidhul Ilahi al-Malik fi hali alfadh Umdatu Salik cha Sheikh al-Allama Umar bin Muhammad Barakat al-Biqai Ash-Shami rahimahullahu ta'ala, aliyefariki mwaka 1295 Hijiria. Akamnukuu kisha akauzungumzia huo umbali kwamba umbali uliotajwa mtasoma kama alivyosema yeye katika kufafanua umbali. Asema miji miwili inayokubaliana machimbuko na kukhtalifiana. Kanuni ya kukhtalifiana ni ipi?
Miji miwili inayokubaliana machimbuko, inayokhtalifiana. Kanuni ya kukhtalifiana ni ipi?
Akaeleza kwamba kanuni ya kukhtalifiana ni kila mahali fulani wakiuona, yani wakiwa watu wakiuona, basi kwa ghalibu hawa watakuwa hawauoni. Miji hiyo itakuwa imekhtalifiana. Sasa miji hiyo miwili imekhtalifiana hiyo, lakini mara nyingi kila wakiuona na hawa wanauona, miji hiyo imekaribiana. Kwa hiyo neno miji usiikate kwa mujibu wa vijiji, wilaya, mkoa, nchi, kata, kwa mujibu wa hii kanuni, kwa maana ukate kwa mujibu wa hii kanuni.
Kanuni ya kukhtalifiana ni ipi? Kanuni ya kukhtalifiana ni kwamba kila mahala fulani wakiona, kwa ghalibu hawa hapa hawaoni. Kila mahala fulani wakiona, kwa ghalibu hawa hapa hawaoni. Miji hiyo miwili imekhtalifiana hiyo. Lakini mara nyingi kila hapa wakiona hawa wanaona, kila hapa wakiona hawa wanaona, miji hiyo imekurubiana hiyo. Kwa neno miji hapa usiikate kwa mujibu wa vijiji, wilaya, mkoa, nchi, kata, kwa mujibu wa hii kanuni.
Kisha akaendelea akasema maneno mengi pale. Ndio maana tunawaambia nyinyi watu wa mwezi wa kimataifa, mbona kule Saudi Arabia haitokezei mwezi ukatokezea Tanzania au Afrika Mashariki ukawa mwezi wa dunia umeenea huko? Mbona mwezi wa dunia watokea Arabuni huku hakuna? Na hali ya kuwa mwezi hauna makao makuu, mbona kila siku ni kule sio huku? Hapo ni pa kutumia akili ya kuzaliwa, wala haihitaji mambo ya jazba. Mwisho wa kunukuu.
Lakini miji miwili ambayo kila huu ukiona huu hauoni, kila huu ukiona huu hauoni, kila huu ukiona huu hauoni, hiyo miji imeachana na mmoja ukiona hauwezi kumfuata mwenzake. Ndio maana tunawaambia nyinyi watu wa mwezi wa kimataifa, mbona kule Saudi Arabia haitokezei mwezi ukatokea Tanzania au Afrika Mashariki ikawa mwezi wa dunia umeeneana huko? Mbona mwezi wa dunia watokea Arabuni huku hakuna? Na hali ya kuwa mwezi hauna makao makuu. Mwezi hauna makao makuu, kama vile Kaaba iko mahala fulani, ziara ya kaburi ya bwana mkubwa iko mahala fulani. Hapana, mwezi hauko hivyo. Mbona kila siku mkule sio huku? Hapo ni mahala napo pa kutumia akili ya kuzaliwa, wala haihitaji mambo ya jazba.
Abu Eid anatuambia kwamba kanuni yenye kudhibiti, kanuni ambayo itadhibiti na kupambanua kwamba miji hii iko mbali au iko karibu. Asema kanuni yenye kutofautisha umbali na ukaribu, ukitaka kujua kwamba miji hii iko karibu ni pale itakapokuwa watu wa mji huu wakiuona mwezi, basi mara nyingi au aghlabu na watu wa mji huu nao wanauona, miji hiyo itakuwa iko karibu. Na ukitaka kujua kwamba miji iko mbali, basi watu wa mji huu wakiuona mwezi, aghlabu inakuwa watu wa mji huo wa mbali huo mji mwingine hawauoni, basi miji hiyo itakuwa iko mbali na imekhtalifiana matali. Sasa tukiwa tunazingatia jambo la kwamba huu mwezi hauhusiani na saumu peke yake kama unavyoeleza, na ndivyo ilivyo. Mwezi utahusiana na hukumu nyingi tu, mambo mengi tu.
Mwanamke anayetumia idda kwa kuzingatia miezi, atazingatia mwezi mwandamo, sawa, na ahkamu nyingi za kisheria, kutundika talaka na mingineyo. Sasa tujalie mtu kama yuko hapa Pongwe au yuko Kabuku au Mkata na sehemu nyingine yote, taja sehemu yote unayotaka. Yeye katika idda ataka kujua tofauti kwamba je, mimi niliyekuwa hapa Kabuku na mtu aliyekuwepo Dumila, je, mwezi wetu sisi mmoja? Kwa hiyo aanze kutafuta kwamba je, mwaka juzi ilikuwaje? Ilipoingia mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo 6, tuliona sawa au waliona tofauti? Je, ilipoingia mfungo 7? Je, ilipoingia mfungo 8? Ataka kujua tofauti baina ya Kabuku na Dumila. Kwa mwezi wetu mmoja au si mmoja? Mbona wawapa watu kazi kubwa namna hiyo? Wataiweza kazi hiyo? Au tunazingatia nchi kwa sababu hii nchi yetu moja, basi mwezi wetu mmoja, maadamu umetangazwa kwenye redio. Watu wafuata mwezi wa kwenye redio bwana, wafuate ikhtilafu matali. Hao watu upande wenu ambao wewe ndio kwa upande huo wafuata mwezi wa kwenye redio na mwezi wa kwenye TV unaotangazwa na wenye mamlaka. Hakuna masala ikhtilafu matali hapo. Kama ni ikhtilafu matali, basi umedhibitiwa kwa mwendo huo tulioutaja. Hebu fanyeni kazi basi jambo hili, waelimisheni watu waelewe kwamba umbali ni huo, na huo umbali unaozungumzia wewe kwamba ndio dhabit ya ikhtilafu matali. Watu wamedurusu jambo hilo wakaona kwamba ni umbali wa maili 500. Ndio aghlabu inakuwa namna hiyo, wanasema hivyo. Kwa hiyo unarudi pale pale katika lile ambalo mimi nalizungumzia. Huyu aliyesema dhabiti ni kuwa watu wa mji fulani wakiuona na mji mwingine wanauona kwa ghalib kwamba hiyo ni miji iliyo karibu, na kama ikiwa watu wa mji fulani wakiuona, aghlabu watu wa mji mwingine hawauoni, hiyo ni miji iliyo mbali. Baada ya kufanywa dirasa masala hayo, wakagundua tofauti hii yapatikana endapo itakapokuwa miji hiyo imetofautiana matali zake kwa umbali, kwa sababu ina umbali wa maili zaidi ya 500. Kwa hiyo warudi pale pale ambapo umepakwepa. Kama ndio hivyo basi yawaje ndani ya nchi moja hii ambayo ina ikhtilafu matali, watu walazimishwa au watangaziwa Idi pamoja? Siwaambiwe kabisa, bwana, nyinyi watu wa Shinyanga mwezi huu hauwahusu, subirini mwezi wenu. Mwezi huu utahusu watu wa Dar es Salaam, Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Pwani, kwa kuwa hii ni miji ya karibu. Nyinyi mlioko Kigoma, angalieni mwezi wenu wa kuingia Ramadhani na kutoka Ramadhani. Sasa hii ni hoja ya msingi sana, hoja ya msingi sana. Na nchi nyingi za Kiislamu hivi leo hazitumii suala la ikhtilafu al-matali, na kufahamu hivyo. Wanazungumza swali kwa sababu ni swali la kifiqhi liko, lakini ukiangalia mathalan mji wa Najran ulioko kusini mwa Saudia, al-Mamlakatu al-Arabia as-Saudia, na mji wa Tabuk. Ukiangalia Najran iko karibu zaidi na Yaman katika hududi, mipaka ya Yemen. Tabuk iko katika mipaka ya Sham, mamia ya kilomita, ni mbali sana. Lakini wao wanachokizingatia ni kauli ya hakimu. Kwa kweli hii ni nchi ya Kiislamu na mtawala wao mmoja, basi wanafunga pamoja. Wa ila ingekuwa Najran ifuate Yaman, ndio matali tena sehemu za Saada, Sanaa, na sio huko Mkalla Hadramaut huko.
Sasa suala la kuwa nchi mtawala wake ni Muislamu, daula wale ni Waislamu na ni nchi ya Kiislamu, wanajitangaza hivyo, utasikiza hukumu ya mtawala. Sisi hatujatangaza kwamba ni nchi ya Kiislamu, labda utangaze wewe tu kupitia mijadala hii, na sisi ni nchi ya Kiislamu, dola ya Kiislamu. Lakini sisi tunajua kwamba Tanzania si nchi ya Kiislamu, yani wao wanaposema, sio wanapotangaza kwamba hii si nchi ya Kiislamu. Sasa wewe sema ni nchi ya Kiislamu, tusikie. Kama si nchi ya Kiislamu, kinachoangaliwa sasa hapo, hiyo nchi yatazama vipi suala hilo? Kwa sababu nchi kama hii imeweka utaratibu wa watu kuabudu na wametunga sheria zao na katiba zao wameziweka kwamba hii ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika walioeleza hayo kwenye hiyo katiba ni kwamba kuna uhuru wa kuabudu. Ndio pale utaona kwamba katika wiki kuna watu wanafanya ibada zao siku ya Jumamosi na wengine wanafanya ibada zao siku ya Jumapili, ibada za wiki zile. Sisi Waislamu siku yetu ni Ijumaa. Je, akatoka mtu mathalan katika sisi Waislamu akadai kwamba mimi naona kwamba ibada yetu tuifanye siku Alhamisi, sisi tutamjibu sio na kumweka sawa, lakini kwa mujibu wa serikali atakuwa ametenda kosa? Hajatenda kosa, ni imani yake hiyo, ni imani yake, na kila mmoja ana uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo serikali inaweza kuchagua tu katika wiki kwamba siku fulani ni mapumziko, kama vile walivyochagua ikawa Jumamosi kuna nusu siku na Jumapili ndio mapumziko kabisa, watu hawaendi kwenye shughuli za kiserikali. Lakini hili halituzuii sisi Waislamu kwenda msikitini kuswali na kawa ndio Idi yetu, ndio siku ya Idi yetu sisi. Lakini kuna mtu alishawahi kuingiliwa kwamba asiende msikitini kwa sababu leo ni siku ya kazi? La, kwa sababu hawa wana uhuru wao wa kuabudu. Watoto wetu na maskuli tena, mpaka pengine wakati wa kuswali tumeshafika, ndio sasa mtoto atolewe ende msikitini kuswali, na sehemu nyingine wala hapewi ruhusa. Sasa na hivyo hivyo katika swala la Idi, serikali ishajiwekea utaratibu kwamba sisi Idi yetu kiserikali, ili tutoe wakati sasa wa watu kupumzika wasiende kazini, ni ile Idi itakayotangazwa na fulani au na chombo fulani. Lakini hawa wengine watakaoona kwamba Idi ni leo au Idi ni kesho, hawa wana haki yao ya kuabudu hawa. Ndio pale wewe waomba sasa, waomba kibali cha kuswali uwanjani, waomba ulinzi, utaarifu jeshi la polisi. Sisi tuswali leo, pengine Baraza Kuu la Waislamu Tanzania limetangaza kwamba Idi kesho, twenda uwanjani kuswali. Wengine hao wanaweza kwa skuli, wale wanaweza wapi, wanaenda wapi, lakini sisi tumepewa ulinzi maalum, tukaa twaswali, tumaliza kufanya shughuli zetu. Kama ni Eid al-Adha, tuchinja wanyama wetu, twala, tufurahika. Serikali haijamgusa mtu katika hili, inazingatia kwamba na wale nao wana Idi yao. Katika nchi ya Kiislamu ambayo wao wana haki, mtawala Muislamu, na wanapeleka mambo yao Kiislamu, jambo hili halipo, haliwezi kufanyika. Ndio maana tunaona nchi zote za Kiislamu zote utaratibu wao wa Idi wanafuata watawala wao, na sio masala ikhtilafu al-matali. Hasa kihakika ukitazama kwa mujibu wa masafa yaliyowekwa ikhtilafu al-matali, wao hawazingatii hayo, bali wanawachuoni wote kwamba wanaeleza kwamba hukumu ya hakim, yani mtawala, inaondosha khilafu, na haya ni masala khilafia. Kwa hiyo mtawala atakaposema mimi nimechagua kauli moja katika hizi mbili, Basi ile khilafu tena haizingatiwi, mtafuata kauli ya hakim na yeye ameikata ile khilafu. Ndio maana sisi tukasema hivi, maadamu uhuru huu upo, maadamu uhuru huu upo, basi sisi tutaswali kwa vile uhuru tulipopewa. Lakini iliyokuwa bora, watu wangekaa wakalijadili jambo hili. Sasa Abu Idi anasemaje? Wewe utakao ukae uje useme nini? Tatizo lake kwamba hajibishana na mimi, yani hajibishani na hujja. Mimi namletea hujja. Sasa hivi hali inapokwenda katika baadhi ya miji, mimi nataka nifahamu hili jambo na watu wengine wafahamu, katika baadhi ya miji ndani ya nchi hii wanaoswali na mwezi wa popote ni wengi zaidi kuliko wale wanaoswali na mwezi wa kitaifa, kwa maana idadi inaongezeka. Kwa hiyo kama mpasuko ulianza kidogo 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 kidogo, umekuwa katika baadhi ya miji umekuwa nusu kwa nusu. Sizungumzii suala la wanaosherehekea Idi, maana kuna watu kazi yao wao kusherehekea Idi, si watu wa kufanya kuswali Idi. Wataandaa matamasha, wataandaa hiki na kile. Mimi sizungumzii watu hao, nazungumzia wale wanaotoka siku ya Idi kwenda kuswali. Wewe uko Dar es Salaam hapo unaona, je, ile siku ya Idi ikifika mathalan, kwa wale wanaoamini, waumini wa mwezi wa kimataifa, ulishawahi kupita katika viwanja mbalimbali ukaona, ukatazama, labda hawa wanaswali Jangwani, hawa wanaswali Mnazi Mmoja hapa, hawa wanaswali sijui Mbeyanga, wale waswali wapi? Yani ushawahi kuangalia mikusanyiko ile ya watu wanaotoka kwenda kuswali, alafu ukafanya tathmini, ukalitazama swala hili athari yake na ukubwa wake. Sasa ukitaka kulitengeneza jambo hili, si masala ya kutumia mabavu. Waite, kaeni, nizungumze jambo hili. Lakini pia kama itashindikana, mimi nikatoa ushauri, kama itashindikana, serikali ikaamua kwamba nchi hii haitazingatia demokrasia katika jambo la swala ya Idi, Idi ya fitri, yani ya kutoka Ramadhani kwenda Shawwal, na Idi ya al-Adha, Idi ile ya kuchinja, Idi ya mfungo tatu. Hakuna demokrasia katika hili, hakuna demokrasia katika hili. Watu wote watakiwa wasikilize mwezi utakaotangazwa na BAKWATA. Serikali ikiamua hivi itakuwa imekata hii khilafu. Sisi tutafuata amri na maelekezo ya serikali na wala hatutaipinga, si kwa sababu ya kwamba kuna ikhtilafu al-matali. La, sisi msimamo wetu uko pale pale kwamba matali iko ikhtilafu yake, lakini la ibrata bi ikhtilafi al-matali. Kitakachotufanya tutoke hapa kwenda huko ni ile serikali au ni hukumu ya kiserikali iliyotolewa basi, kwa sababu kuwatii wenye mamlaka ni jambo la wajibu muda wa kuwa hakuna maasi ndani yake. Sasa usielekeze tu maneno kwamba mtaka mje mseme nini, nyinyi ajeni msimamo kurudi, mtaka mseme nini. Tuna mengi ya kusema, si mimi lakini so mimi sio katika jambo hilo. Waiteni watu, kaeni nao, mshauriane nao, muangalie athari ya hili jambo. Ni athari ishatokea kwamba nyinyi mmewagawa Waislamu, mmewafarikisha Waislamu, na ile nilizungumza pia ni namna lawama hizi huwezi kuzijenga kwa upande mmoja, Abu Eid. Ni namna ya jambo hili lilivyoletwa na namna nyinyi mlivyolipokea, namna jambo hili lilivyoletwa na hao waliolileta na namna nyinyi mlivyolipokea. Nilipiga mifano hapa mimi, nilipiga mifano, usiseme kwamba tangu zamani serikali ilikuwa imezingatia kwamba mufti wa nchi hii ndiye anatangaza mwezi, ilikuwa kadha wa kadha. Ni sawa, kwani kuna Idi, kuna sikukuu ya Maulidi. Sisi kwetu sisi Maulidi ni bid'a, ihtifali bil maulidi ni bid'a. Utatulazimisha lazima tusherekee siku ya kwa sababu serikali imesema au fulani katangaza? La, sisi hatuko hivyo. Kama hatukwenda katika shughuli zetu huko katika maofisi ya kiserikali au katika sehemu nyingine, hatukwenda ni kwa sababu serikali imelazimisha hivyo, na sisi hatuna nafasi ya kupingana na serikali, hatuna nafasi hiyo. Na mujibu wa dawa yetu na mafunzo ya dini yetu, Basi kuwatii na kufuata amri za wenye mamlaka ni jambo la lazima, muda wa kuwa sio maasi. Hili nataka wewe ulifahamu vizuri kabisa. Naona pangeadhiniwa kwanza ili mpate mapumziko kidogo. Bismillah. Unaendelea katika ambayo tumekusudia kuyazungumza katika majlisi ya leo ni suala hili la nukta ya ikhtilafu matali, na kwamba dhahiri inayosemwa kwa hao wenzetu wa mwezi wa kitaifa anna likulli ahli baladin ru'yatahum, hawa wanaosema kwamba kila watu wa mji watakuwa wanakuona kwao, kwa asilimia kubwa wanachokifanyia kazi sicho kile kinachosemwa, au wale wanaosema kwamba kuna itibar, kuna ibra biikhtilafi almatali, kuna mazingatio kwa kutofautiana machimbuko ya mwezi na machimbuko ya jua katika kuingia au kutoka mwezi, kuingia mwezi wa Ramadhani au kutoka mwezi wa Ramadhani na miezi mingineyo. Hawa wanaosema hivi masala ya kuzingatia ikhtilafu al-matali na kwamba ndilo linalozungumzwa kwa dhahir kama anaofanya Abu Eid, kile wanachokizungumza sicho wanachokifanyia kazi. Wanachokifanyia kazi wao ni suala la alhududu as-siyasiyya, mipaka ya kisiasa. Na ndio maana inawezekana watu wa Kenya na Tanzania wakaswali tofauti, kukataliwa mwezi hapa, basi tu sisi kwetu hatujauona. Au watu wa Uganda na Tanzania wakaswali tofauti, hivyo hivyo Rwanda na Burundi, Msumbiji, Malawi, kuna uwezekano wakaswali tofauti na Tanzania. Nini? Kwa sababu si katika mipaka yetu, kinachoangaliwa ni ndani ya mipaka. Sasa suala lililopo ambalo limesababisha huu mtafaruku mkubwa na ukaongezeka, nimezungumzia suala la watu wale waliouleta huu msimamo na wale waliokuwepo walioupokea huu msimamo, yani nyinyi kina Abu Eid na wenzako. Haya ni masala ya ikhtilafu. Walioleta msimamo huu wangejaribu kama ingekuwa inawezekana, Allahu a'lam, na haya ni maoni yangu tu mimi, wangekaa kwa pamoja na wale waliowakuta, maadamu na wao wana elimu, wana vitabu, mashekhe wamesoma, na wenzao nao ni mashekhe wana elimu, wamesoma, wangekaa nao wakalizungumza hili jambo, wakalitafutia ufumbuzi mapema kabisa, badala ya kupokeka watu saba watu nane wakawa wanaswali Idi peke yao. Na mijadala ya kielimu ingefunguliwa kwa mujibu wa vitabu, watu wakasema, wakazungumza, alafu wakaafikiana juu ya jambo hili, wakaambiwa, bwana, sawa, ni kweli mnavyosema nyinyi, lakini mnaonaje kwamba tukawa tunaswali pamoja mkaisahau hii khilafu? Hii khilafu ipo, hii khilafu ya kutofautiana watu kwamba kila watu yani mwezi wa popote, mwezi kuonekana mahali popote, basi watu wa miji mingine yote wataifanyia kazi. Kuna msimamo huu, lakini pia kuna msimamo huu mwingine wa kwamba kila watu na mwezi wao, na hoja ni hizi. Tukienda kila nyinyi mkashika njia yenu na hawa wakashika njia yao, au nyinyi mkashika njia yenu, sisi tukashika njia yetu, tutagawa umma. Likazungumzwa jambo hili kwa uzuri, kwa hikma, kisha wakatoka na ufumbuzi. Lingekuwa jambo hili si shida pengine, wallahu a'lam, Allah ndiye anajua. Lakini pia katika kutokea hili Allah amekadiria, anajua hikma yake kwa nini imetokea hivi. Lakini waliolipokea jambo hili pia, pamoja na kwamba wale waliokuja walikuwa wakirusha maneno, lakini hata hawa waliokuwepo walichukulia suala hili sasa Kiinadi, wakaliona ni swala la kiuwahabi, na wao shida yao kubwa kabisa ni huo uwahabi. Huyo wahabi akisema jamani, mwanamke wa Kiislamu anatakiwa awe avae hijabu ya kisheria na hijabu iwe kadha kadha hivi na hivi, ndio sifa yake hii. Maadamu wahabi atapingwa, hata kama kuna aya. Mambo mengi tu watu wanayapinga kwa sababu aliyesema ni fulani, wao hawataki kuyasikia mambo haya. Huu ni mfano tunaotaja. Kwa hiyo ikawa sasa kuna kiminyano kwa kuwa hawa mawahabi na washakuja mara ya kwanza kusema kwamba maulidi hayafai, sasa wataka kuingiza katika hili, ikawa majibu wanayoyapata sasa, wengine walifikia kusema kwamba hatuwezi sisi tukawafikiana na watu wa Arabuni kama vile Maka na sehemu nyingine, kwa sababu baina yetu sisi na Maka ni siku mbili. Kuna watu walifikia kusema hivyo, siku mbili, siku mbili vipi? Ndio mtu anaita, jamani, kuna hii atlasi hapa inaonyesha kwamba sisi Tanzania tuko katika mstari wa 45 mashariki mwa Greenwich, na Maka nao ndio hivyo. Toa atlasi lako darasa la 4 hapa. Yaani kutaka kudhalilisha ule msimamo. Na huyo aliambiwa hivyo siku ya Abu Idi pia alikuwepo. Mimi nilikuwepo, na Abu Idi alikuwepo. Sasa ile yani majibu yale ya kuzivunja hoja hizi ilikuwa ni majibu ya kiushindani. Alafu kitu kingine, ule umakini sasa katika kulifuatilia suala la mwezi, nimelisema pia hivi, haukuwepo, sio sasa hivi, lakini ule umakini haukuwepo kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kabisa mwezi ukaandama mahali fulani katika nchi sehemu tofauti tofauti, umeandama huku, umeandama kule, lakini taarifa zinapoletwa kwa wahusika wao tayari wachukulia au wahuni tu wa kiwahabi hao, hakuna mwezi, sisi tutafunga taarifa mwezi sasa, hatupokei tena taarifa za mwezi. Saa hiyo ni saa 2 ya usiku au saa 3, wanasema wamefunga kupokea taarifa ya mwezi. Mmefunga vipi? Na kuna watu wako mbali, wengine wako baharini huko ni wavuvi, hakuna network, wengine wako mashambani huko mbali, mpaka kija mjini ishafika ni saa 2 saa 3, anakuletea taarifa sema wewe umefunga. Umefunga vipi taarifa? Sasa hili likasababisha matukio ya ajabu. Kuna mwaka sisi tumetangulia kufunga kwa kuwa tuamini kwa mwezi kutokea mahali popote, ukionekana mahali popote basi sisi tutafunga au kufungua. Wenzetu wakakataa taarifa ya mwezi ulioonekana ndani ya nchi hii, lakini tu kwa sababu watakwenda sawa sawa na Saudia wakaukataa mwezi ule. Kilichotokea katika mwisho wa Ramadhani ilikuwa ni maajabu. Tarehe 28 Ramadhani kwa wale wanaofunga na mwezi wa humu Tanzania, tarehe 28 Ramadhani mwezi ule waonekana. Sizungumzi kitu cha kubuni, ni kitu kimetokea na mimi nimekidiriki na nilikuwepo, na baadhi yenu wengi tu mlikuwepo mwezi ule. Haya, mwasemaje wenzetu, mwezi ule tarehe 28, kuna Ramadhani ya 28 imekuwa Februari sasa hivi Ramadhani 29 au 30. Sasa 28 ule pale vipi, mwasemaje? Sasa ibaki ni kuzomeana tu sasa, maana wenzetu wametayari, ule mwezi unawatayariza hivi. Alafu wakaambiwa, jamani, ndugu Waislamu, tunaomba radhi kwa itabidi ile siku mlioiacha mlifunge. Mtafunga wenyewe, sisi hatulipi. Wanawasusia. Sasa mtu akwambia mimi mwakani bwana, nikipata taarifa ya mwezi bwana mwandae nitafunga mimi, sisikizi tena hawa watu. Ndipo makundi yalipoanza kukatika hapo, kwa sababu ya nyinyi vile mnapolipokea hili jambo. Na juzi hapa imetokea hata Kenya, pakatokea mzozo mkubwa kabisa. Hata wale watu wa kamati wenyewe, watu wamekaa kwenye kikao wanajadili suala la mwezi, wakisubiri taarifa kutoka sehemu mbalimbali, lakini imefika muda fulani, kila mmoja akaachana, kadhi akaondoka na wengine wakaondoka. Haya wanayazungumza wenyewe na maneno kwenye YouTube yako. Mmoja katika wale wajumbe apigiwa simu, bwana, mwezi tumeuona sisi mahali fulani.
Na mimi ni fulani bin fulani. Yule mmoja katika wale wajumbe ambao kwenye ile kamati ya mwezi ni katika watu wa tarika, amfuata kadhi, ambaye huyu aliyeona ni mtu wa tarika mwenzetu, na watu wameona sehemu mbalimbali, kwa mwezi umeonekana, tangaza. Fungeni wenyewe bwana, kama mtakufungua fungueni, mtakufunga fungeni, mimi sitangazi. Sasa mambo kama haya, kwa sababu ni jambo la ibada na watu hawataki kuchezewa katika mambo yao ya ibada, mambo kama haya yakawa yamepoteza kiasi fulani katika imani kwa watu. Siwezi kusema kwamba kwa 100%, lakini kwa kiasi fulani watu wakawa wamepoteza imani na wale ambao wamelisimamia jambo la mwezi, wanaonekana kwamba hawako serious hivyo. Ndipo pale ukaona sasa kila uchao makundi yanaongezeka. Yaani kundi lile la watu wenye kusema mwezi ukiandama mahali popote, kundi lao laongezeka, halipungui, laongezeka tu, lazidi tu, lazidi tu, lazidi. Na nguvu mnayotumia ni kubwa, lakini haisaidii. Sasa ikifika hadi hiyo, si ndio mkae mpatane? Si mimi, kaeni nyinyi mabwana wakubwa, mpatane, ipitishwe kauli moja tu kwamba hakuna demokrasi katika jambo hili, lipite tu kwa mujibu itakavyotangazwa na serikali. Kwisha habari hiyo. Nimeeleweka katika hili. Sasa yeye Abu Idi katika kufifisha hoja hii, miongoni mwa maneno anayosema, anasema, alileta maswali yake katika swali la tatu aliloliuliza, aliuliza hivi: mwezi wa kimataifa unaopokewa kutoka nje ya nchi. Sasa anauliza, aliyeuona kama nilivyosema mwanzo hajulikani, aliyeupokea hajulikani, na aliyesema pia hajulikani. Ni vyema pia jamii ukaifahamisha masharti gani ili mwezi kuupokea, masharti gani ili mwezi kuupokea.
Swali la tatu, mwezi wa kimataifa unapokewa kutoka nje ya nchi. Aliyeuona kama nilivyosema mwanzo hajulikani, aliyeupokea hajulikani, na aliyesema pia hajulikani. Sasa ni vyema basi jamii ukaifahamisha masharti gani ili mwezi kuupokea, masharti gani ili mwezi kuupokea. Ingawa mimi nilifurahi hivi karibuni nilikusikia ukisema Sheikh Mafuta ya Abul Fadhli kwamba kuna baadhi ya watu bwana, mimi wakitangaza mwezi mimi ninakuwa sifuati kwa sababu hawako makini kwenye suala la mwezi. Sasa ni vyema basi ule umakini ukaueleza ili jamii ione, je, umakini huo unaupataje kwa mtu anayeutangaza mwezi huko Indonesia? Humjui sura, humjui ujamaa, humjui chochote. Au nyie mnafunga kwa sababu watu wameswali na kufunga, au mnafunga kwa ithibati ya mwezi? Kama ni ithibati ya mwezi, mtueleze ithibati hii mnaipataje kwa watu msiowajua?
Akaeleza aliyoeleza, lakini kwanza ataka kusema kwamba wanaotangaza mwezi huo hawajulikani, kwa maana sisi hatujui taarifa zetu tunazichukua wapi. Ndio hivyo, sisi hatuko namna hiyo. Labda ungeuliza taarifa nyinyi mwazipata vipi? Hilo ndio swala la msingi, lakini ukatusemea wewe kwamba hawajulikani, fulani hajulikani, la, si kweli. Sisi tunavyoamini katika sheria ya Kiislamu kwamba kadhi mkuu wa nchi atakapozungumza neno akasema kwamba mathalan kadhi mahali fulani ametangaza kwamba mwezi umeandama, sisi tutamuuliza kwamba wewe kadhi umeletewa taarifa na nani? Tutataka tumjue kwanza huyu mtu ikoje, umesoma wapi habari hizo? Ndivyo mnavyofanya hapa katika nchi hii, kwamba mwezi ukitangazwa na wenye mamlaka wakatangaza mwezi, wataka kumuuliza yule kadhi au yule mufti aliyetangaza kwamba wewe aliyekwambia aliona ni nani, nataka uniambie jina lake, akaa wapi, tutajie ID yake na namba yake ya simu. Hii ndio shughuli yako.
Ndio shughuli yako? Au wewe utasikiliza tu maelekezo yanayotolewa? Sasa ukitaka kujiingiza kwenye hili, kwanza utawabebesha kazi kubwa kabisa wale waliokuwa na mamlaka katika jambo hili, kwa sababu watu wote, Waislamu wote walio katika nchi hii watataka kujua huyo mufti au huyo kadhi au huyo kiongozi aliyetangaza hiyo taarifa kaipata kutoka kwa nani, na huyo fulani huyo alimpa taarifa ni nani yeye. Sasa utawajua watu wote nchini kwamba bwana mmoja yuko huko, akutajia mji gani, sijui huko yuko huko. Wewe utafanyaje? Utakwenda kumfuata ili umjue kwamba ni nani huyu, ni mkweli au si mkweli. Sasa sisi zile aljihatu zile ambazo zinahusika na masala haya mambo ya mwezi, sisi tunaziamini. Mfano mwezi ukitangazwa kutoka al-Mamlakatu al-Arabia as-Saudia, serikali kama serikali, al-qadhi au al-mahkama al-ulya ikitangaza, sisi tuna imani nao wale. Misri mathalan, mufti wa Misri atangaza kwamba mwezi umeonekana mahali fulani, sisi tukubali. Mufti wa Omani, mufti wa wapi, mufti wa wapi, tusikilize wale wanaposema. Sasa nataka tumpigie simu tumuulize, wewe umetoa wapi hizi habari? Alafu njia za habari sasa hivi zaulizwa basi, yani ile njia ya habari kweli katika mitandao kuna mambo mengi, lakini sasa wewe huwezi kutofautisha kwamba hii ni habari sahihi na hii si sahihi, kwa sababu hizo mahakama za makadhi na mamufti zote zina mawaki zao za internet. Kuna website zao na kila kitu chao, habari zao ukizitaka utaingia utazipata pale. Hakuna haja ya kwamba huyu aliuona nani na hapa nchini kaupokea vipi, ulipokeaje, watu walipokeaje, nani kaupokea hapa nchini? Maneno gani haya sasa? Kwa hiyo haya si masuala ya kielimu, ni masuala tu yamekusudiwa ushabiki ndani yake, lakini tunawajua hata kama hatujui dhati zao, lakini watu tunawaamini katika suala hili kwamba mwezi umeandama. Kwa hiyo ina maana kwamba anapotokea mtu ambaye sisi hatumtambui, sio jiha muayyana mukhtasa iliyohusishwa na jambo hilo, ni mtu tu, sisi sio kazi yetu kupokea habari yake, na hili nililizungumza pia. Hatubahatishi kwamba fulani huko, kama hapa ilivyotosheka kutokea watu fulani wameona mwezi mahali fulani huko, alafu wanata Allahu akbar, Allahu akbar, wapiga takbira, kesho hivi. Wewe huna mamlaka ya kufanya hivyo. Sisi hatufuate mwezi huo, wafikishie mwezi huo wahusika wenye mamlaka ya kufanya hivyo, wautangaze mwezi huo. Wao wakiukataa ni wewe na wao, sio sisi. Si haki yako wewe, kwa sababu sasa watu wengi wamekuwa wameghafilika na vipengele kama hivi vya kisheria, kwamba kweli pia inawezekana mtu anaweza akaenda kwa kadhi akathibitisha kuwa ameuona mwezi, akawa hakukidhi vigezo, ikakataliwa habari yake. Milango imewekwa na wanawachuoni, itakapokuwa umrudishwa mtu ushahidi wake wa kuona mwezi, nini afanye? Someni vitabu vya fiqh, fiqh imejaa tele habari hizi. Lakini sasa wewe unataka lazima watu wasikilize habari yako wewe, wakufuate wewe. Na unasema mimi bwana, mimi yule namwamini yule. Sawa. Habari za mambo kama haya ni mambo muhimu sana, watu wasichukulie hukumu mikononi. Tumeelewana? Kwa hiyo tunapoeleza haya tunazungumza kwa mujibu wa sheria ya dini. Hatuzungumzi kwa hawa, tunazungumza kwa mujibu wa sheria ya dini. Jambo hili tayari lishafika hapa. Wanaoswali Idi kwa kuzingatia mwezi wa popote ni ulufu kama sio malaini. Kama kuna Waislamu mamilioni ya Waislamu katika nchi hii, basi si watu labda milioni 500,000 au milioni 1, la, ni watu wengi washaingia katika msimamo huo, watakiwa waangaliwe hawa. Na kuna njia nzuri tu za watu kukaa na kuzungumza, watu wakaelewana. Mambo haya kama hayataisha basi yakafanya takhfifu, kwa sababu ndio sheria ya Kiislamu ilivyo, imekuja kwa ajili ya tahqiqul masalih wa takthiruha Wa izalatu almafasid au taqliluha, sheria ya Kiislamu imekuja kwa ajili ya kuthibitisha na kuweka maslaha katika mujtama, katika umma, au kuyafanya mengi yale maslaha kama ikiwa haiwezekani kuyaweka yote. Kadhalika kuondosha uharibifu wote au kuukhafifisha ule uharibifu usiwe mkubwa. Kwa hiyo ni katika maqasidu shariati alislamia. Kwa leo insha Allah nitaishia hapa. Kesho ni siku maalum biidhnillah, tuje kuzungumzia masala ya jumhur. Nilipapasa papasa katika maneno yaliyopita huko nyuma, sikuzungumza kwa kina kwa yale aliyodai Abu Eid. Nitaanza na hilo na mengine yatafuata, lakini nitaanza na hilo la jumhur. Kwa hiyo biidhnillah alkarim tutaendelea kama kawaida yetu Jumatano na Alhamis ni siku maalum za Abu Eid. Tutakwenda namna hiyo. Kwa insha Allah katika majlisi yetu ya kesho tutakuja kuliangalia hili jingine sasa. Alafu baada ya hapo tutaona kitu gani kitakuwa kitaendelea katika ikhtilafu al-matali, kwa sababu suala ikhtilafu al-matali ndio jambo la msingi kabla ujengee kwenye Arafa.